Ingia kwenye page yangu comment nyingi, Dakitutu tulikuona Magomeni. Dakitutu hapo utashangaa baadaye, Dakitutu tumekuona pale ulikuwa unafanya interview. Kwa mimi natembea tu sehemu yoyote, lakini sitembei kwa miguu umbali mrefu. Labda nimetoka hapa nimeenda sehemu kidogo dukani wapi, ila daladala sipandi.
Sasa umesema hakuna mchongo ambao unaacha kufanya kwa kuogopa labda watu wanafikiriaje, alafu daladala upande. Kwa nini daladala upande na ni usafiri ambao unatumika kama usafiri mwingine?
Daladala nilikuwa napanda mwanzo. Nilikuwa napanda mwanzo wakati ndo nimeanza kuwa maarufu. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni too much. Sipandi kwa sababu ya kuangalia mtu atasema. Yani imekuwa kero, yani unaweza ukapanda kwenye daladala. Aya, sometimes labda ndo unaingia kwenye daladala, kiti kilikuwa kile unakiona unataka ukae, mtu anaenda anakaa. Bro, kweli kituo tunasimama.
Mm.
Kama labda na mgonjwa hospitali anaumwa sana kweli, lakini sina haraka nikapanda daladala nimeshikilia bomba, hapana, sio kweli. Ndio maana sipandi daladala kugombania nia nini hivyo. Ila nikiwa na jambo langu la msingi nataka kuwahi, alafu hela sina na mgonjwa au na matatizo, nakula ninja bobu, navaa baibui, nakula daladala. Ila hivi hivi face to face, face eyes contact siwezi.
Mm. Kuna ile ukishakuwa maarufu au vipi? Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaenda kutaka huduma, umefika watu wamekuhudumia huduma ambayo unaifuata pale, alafu mwisho wa siku anatokea tu mtu anakwambia bana, hiyo mimi nitamaliza. Zinakutokea hizo, labda umeenda sehemu unataka.
Nyingi mama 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 mama. Yaani naweza nikaondoka na kaka pochi kangu aka kaona kana hela yangu tu inayonitosha mimi, sijui unanielewa.
Mm. Yes.
Nikafika sehemu kanarudi hivi hivi, hata kafungua sijakafungua, napata ofa.
Kitutu amewahi kwenda somewhere labda kuspendi tu ni labda night club hivi, ameenda kwamba leo naenda ku have fun na nini nikapate burudani na vitu kama hivyo, alafu kufika huko kakutana na mshikaji kang'oa akarudi kesho.
Sio tu hapana, sijawahi kwa kweli, kwa sababu mimi asilimia kubwa nikitoka siku hiyo peke yangu, ujue nimechukua hoteli. Mimi unaniona hivi hivi na maisha yangu haya, lakini siku nikiwa na stress bro, natafuta ka hoteli kangu mimi ka 50,000 tu au 40,000, sio hata hela nyingi. Naenda zangu nalala hotelini peke yangu, sitaki stress. Natunga content zangu unazoziona zote nimeposti account yangu ya YouTube, hakuna mtu ananitungia hata huyu.
Mm.
Natunga mwenyewe. Kwa hiyo napata muda wangu pale, naandika content zangu. Baada ya hapo kesho yake narudi zangu nyumbani, au kama nitatoka kama unavyosema, naenda zangu nakunywa bia zangu mbili, narudi hotelini na lakini kutoka siku hiyo hiyo na mwanaume money the table fuck to bed, hapana, kwa kweli no thank you.
Mm. Yaani ni kitu ambacho ujue mtu anayefuatilia interview akisikia hiyo ataona kama unatufichia white tu, lakini ukweli ni kwamba kama Sister Dua sasa hivi kukuta eti umeenda kiwanja afu hakuna siku ambayo umekutana na Mnyamwezi mpya afu akang'oa siku hiyo hiyo, ni swala ambalo mtu anaona kama gumu.
Kaka wapo, lakini sio mimi. Yaani nataka tu nikwambie kitu, kuna sehemu lazima tuseme ule ukweli.
Yeah.
Asilimia kubwa hapa ni Dar es Salaam, matajiri wapo, watu wa kawaida wapo. Kukutana na mwanaume siku hiyo hiyo, kuondoka naye siku hiyo hiyo, jamani, wapo wanawake na tunajua. Lakini kwa Kitutu mimi jamani, namshukuru Mungu. Mkumbuke mimi Mnyamwezi, nimetoka Tabora, kwetu tumelelewa na heshima na adabu. Na ndio maana wanaume wengi wananiambiaga mimi shamba.
Mm.
Wewe paka tuongee, paka tukae sijui wiki mbili tunabembelezana. Siku hizi hamna hayo mambo. Poa bro, lakini mimi leo leo hapana. Maji mara moja maharage ya Mbeya.
Mm.
Sio kweli.
Hivi Kitutu, najua kuna mastaa ambao wana kuadmire, wanaangalia, wanapenda. So far kuna star yoyote wa kiume ambaye amewahi kuhit DM yako labda katika swala la kukuhitaji, sio katika
So DM wana namba zangu, usinichonganishe na watu.
Mm.
DM bro, yani kitu usichokijua Kitutu mimi kabla sijawa maarufu, mimi nina connection na watu.
Mm.
Yaani sio watu wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Yaani wewe msanii gani ambaye unahisi mimi labda sina namba yake kwa wa kiume, hebu mtaje.
Msanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize kwa
Aha, sasa huko umevuka sana.
mm.
Diamond Platnumz sina namba yake, lakini watu wa Diamond wa karibu nina namba zao.
Kama vile
Sasa nikisema hivyo tena achana na hivyo ehe.
okay, Ali una namba yake.
Alikiba sina mimi kwanza, Ali sina connection naye kabisa.
Mm.
Lakini ukija aso simuelewi.
Umuelewi Mm.
Msanii tu, lakini Harmonize sina connection naye sana, lakini watu wa Harmonize pia wako karibu yangu.
Hamo.
Kwa mfano hata producer wake yule alikuwa ni mwanangu sana, yani alikuwa nilikuwa na connection naye.
Kitutu yuko single. Imefika moment Kitutu anatamani kuwa na mahusiano na inambidi tu awe na mahusiano. Alafu kipindi Kitutu anafikiria kwamba da, tokea mwanaume mimi nakuwa na mahusiano naye. Mara unafungua simu imeingia message hapa Nay wa Mitego, hapa Juma Jux wanakuhitaji katika mahusiano. Hivi ni nani ambaye tunaweza tukachangamkia fursa chako kati ya hao wawili?
Kaka, hivyo vitu watu wanaotoka mkoani wamekuja juzi, mimi Kitutu. Yaani sisemi kwa ubaya kwamba sijui eti sijui nini au siwezi kuwa nao au nini. Wale ni wakaka zangu, yani watabaki kuwa kaka zangu, lakini sina hata hisia nao kwanza.
Huna hisia na Nay, huna hisia na Jux.
Sina kwa kweli. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa na hisia nao. Kwa akiona interview, muongo huyu ana hisia na Jux kile kifua. Hawezi, muongo. Lakini mimi nataka niwaambie mapenzi hisia baba. Kila mtu ana vitu vyake, sijui tunaelewana.
Tunajua vitu ambavyo Kitutu anavipenda viko kwa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa hiyo kina Juma Jux, kina Nay watulie kwa sababu hauko na hisia nao, lakini hisia zako ziko kwa Nasibu Abduli Diamond Platnumz.
Ah, we. Wala mimi sijaongea. Hapana bwana, hapana, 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 hapana. Diamond namheshimu. Ni bro kama bro, kaka yangu.
Na unampenda sana.
Kwa sababu mimi ni shabiki yake, mimi ni shabiki wa Diamond. Nampenda sana Diamond Platnumz hivyo, lakini sio kusema kwamba eti nina hisia naye.
Mapenzi ulionayo kwa Diamond Platnumz ndio yanafanya usimfuatilie hata Alikiba.
Wewe una akili kweli wewe? Hamna, sio hivyo bwana. Unanikata babu.
Ni kitu gani ambacho Kitutu akimiliki kwa sasa hivi afa anatamani awe nacho?
Gari. Mimi natamani kuwa na gari, nimechoka kupanda mabajaji na mabodaboda jamani. Natamani sana kuwa na gari sana. Yaani ninavyosema natamani kiukweli kwa sasa hivi mimi nina uwezo wa kununua gari ya milioni 5. Lakini milioni 5, milioni 6, yani usafiri tu wa kunisaidia, kunisogeza, kunipeleka hapa. Lakini nina mambo mengi. Sio kasema huyu naye mbona gari vishakuwa vitu vya kawaida, vya kawaida, lakini nina mambo mengi ila uwezo wa kununua gari na ila natamani gari. Akitokea tu mtu akaniambia kitu gari hili.
Kuna washua wanatoa gari. Yaani swala la gari ni swala tu la kwenda showroom, anakwambia chagua unayoitaka. Interview inaenda viral, inatazamwa sio Tanzania tu, ni duniani. Hii inaenda duniani ujue. So akatokea mshua mmoja bwana, yuko na mipunga yake, anakwambia Kitutu, tokea hapa showroom, chagua gari unayoitaka, alafu mimi tutajua cha kufanya. Hivi Kitutu utajiuliza kwanza, utapata swali la kumuuliza kwamba tutafanya kitu gani, au utaenda tu kuchukua gari?
Boss nimuulize maswali? Sasa boss namuulizaje maswali naye?
Utakuwa tayari kufanya chochote ambacho yeye atahitaji akishatoa hilo gari.
Kwenye chochote kuna vitatu vitoke. Kwenye hicho chochote. Kuna vitatu vitoke, ushavijua, haina haja kuuliza.
Ya hivyo vitatu mimi nishavijua. Kukutoa roho, kukuchiti au kwenda kusambaza video zako za utupu. Hivyo ndo vitoke, lakini vingine vyote uko tayari kufanya.
Albada filmashi. Vitoke vyote.
Yani asitake tu mambo ya mlango wa uana, lakini kama kupita mlango halali fresh tuna.
Albada.
Mimi nakuelewa Kitutu unachokimaanisha.
Inakuwa permanent ya? Asiwe tu aninunulie tu gari na kuondoka.
Si wewe unataka gari? Yani ana
Awe mpenzi wangu, sisi nimekwambia niko single. Awe mpenzi wangu, akiwa mpenzi wangu akininunulia gari tunaishi, lakini sio eti kwa sababu tu nataka gari basi aninunulie gari ya gari hapa, njoo sijui nini. Sasa huko si ndo kujiuza kwenyewe.
Kwani kujiuza wakati yeye anatumia afu kitu unabaki nacho unajiuza vipi?
Me, I don't have someone. I need someone.
Hebu taja vigezo vya mwanaume ambaye unamtaka wewe.
Awe na ndevu.
Ninazo.
Napenda ndevu, napenda lips. Yaani napenda ndevu, napenda mwanaume awe na lips fulani kama nyekundu, nyekundu pinki zinakuja zinakataa.
Zile za kulambalamba kiblaza mimi au zipi?
Awe alafu awe na macho mazuri. Sijui unaelewa? Awe na macho mazuri.
Hivi mshikaji akisogeza kamera hapa, hivyo vitu kwangu hapa hujaviona kwani Kitutu? Mbona kama vyote unavyovitaja unanitaja mimi?
Niache bwana.
Isogezwe kamera fresh, midevu ipo, lips fulani hivi imekaa, si ndio? Macho fulani hivi yamekaa.
Anajipigia promo, anajipakulia minyama.
Au director pale nyuma ya tambara pale. Hivyo vitu kwani hujaviona kwa
Lakini kidogo awe pia anafanya fanya mazoezi, yani kifua chake kidogo kiwe
akizoom kamera hapa? Kwani wewe uvioni hivyo vitu Kitutu? Mbona kama unajizima data?
bana. Niache bwana. Sisi wewe umekuja kunifanyia interview au unanitaka?
Sasa wewe umesema uko single.
Anza kunitongoza basi interview ife.
Bana Kitutu, watu wana hamu sana ya kujua zile shughuli zako za kule YouTube zinarudi lini, kwa sababu ni kama ulistop kidogo, haujapandisha mzigo YouTube, vile vichekesho vyako mixer, sio unafanya hichi unafanya hichi. Watu wanatamani kujua kwamba ni lini Kitutu anarudi na wanamuona anakuja na ujio upi.
Jumatatu. Jumatatu, yes, Jumatatu. Wow. Jumamosi naingia kazini, Jumapili naingia kazini, Jumatatu napumzika, Jumanne na Jumatano na shoot.
Kwa hiyo Jumanne na Jumatano watu waweke notification, watakutana na shughuli zako.
Jumanne na upload inshallah. Nishapata kelele nyingi sana za mashabiki. Wanataka nini? Wanataka mkoba na nilianzisha nini project ya mkoba, yani ni series inaitwa Mkoba wa Kitutu. Kwa hiyo watu wanatumia sana message Kitutu mkoba, mkoba, Kitutu mkoba, mkoba. Kwa hiyo ndo niko nafanya process za kuandaa mkoba. Niko na Shogile Ngasese.
Tumeona msanii mwenzako, mtu ambaye uko naye in touch kwa namna moja ama nyingine, amepata madili ya nje. Tunamzungumzia Kicheche Makoti. So far hakuna namna ambavyo labda umefikiria kwamba kwa upepo ambao Kicheche yuko nao this time around uweze kupita na upepo huo na wewe labda upate namna fulani ambayo unaweza uka collab naye hivi ukaenda?
Upepo wa Kicheche.
Yeah.
Ndugu yangu. Yaani sijui niongee vipi kuhusu hilo, lakini upepo wa mtu ni wa mtu tu. Sawa, yani hata mtu akija kushuti na mimi kama hana upepo hawezi kwenda popote. Kwa kufanya yule ni msanii unajua, alafu ni sisi wote ni wasanii wa namna moja, wasanii wa comedy.
Yeah.
Kwa hiyo tutakutana, tutafanya kazi, lakini kuzungumzia upepo, kwenye upepo hapo bwana hapana. Cheche ana upepo wake, Kitutu ana upepo wake. Yaani kuna sehemu mimi mwenzako watu hawaelewi kuhusu mimi. Yaani kuna kila mtu unajua kila mtu ana mashabiki zake.
Yeah, for sure.
Au kwa sababu sijai kufanya show bro. Mimi mkoani huko hatari. Ai, wewe ukizungumzia Kitutu wewe unachukuliaje? Mimi mwenyewe na upepo wangu vile vile. Sema tu upepo wangu na wa Kicheche ukikutana itakuwaje?
Inakuwa tusu fulani.
Lakini useme mimi nitembelee upepo wa Kicheche? Hapana. Yaani kuna sehemu Kicheche akipita kawaida tu, na mimi kuna sehemu nikipita kawaida tu, lakini kuna sehemu mimi nikipita Kicheche hapiti, kuna sehemu Kicheche akipita mimi sipiti. Ila Kicheche kaja na upepo wake,